Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu mbalimbali tunazozitoa kwenu nyinyi, tukiwa na malengo thabiti kabisa ya kukusaidia ndugu yangu unayetufuatilia kuhakikisha insha Allahu taala unapambana na matatizo yako, unapambana na mitihani yako katika njia zilizokuwa sawasawa. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kuna maeneo matatu yanahitaji utulivu ili uweze kupata faida yake, ili uweze kupata matunda yake. Maeneo haya matatu yanahitaji utulivu. Eneo la kwanza kabisa ni eneo la kazini. Wale ndugu zangu ambao Allah amejalia mmeajiriwa katika sehemu, ni kazini kwako, unakwenda kufanya kazi, unapata mshahara wako kwa ajili ya kuendesha familia yako na mambo mengine mbalimbali. Eneo hili linahitaji utulivu, kwa maana ukae kwa utulivu kazini kwako, pasiwe na migogoro ya kuchukiwa na mabosi zako, pasiwe na migogoro ya kugombana na wafanyakazi wenzako, mara umepunguzwa mshahara, mara unaishi kwa mashakili, kana kwamba mtu ambaye anataka kufukuzwa katika ile kazi. Yaani unahisi juu juu watu wanakuchukia katika kazi yako pasi na sababu ya msingi, sababu aina yote. Kwa hiyo kazini unaona panakuwa pamewaka moto. Kama una shida hii ndugu yangu, basi naomba insha Allah taala leo unisikilize kwa makini. Lakini eneo la pili, eneo ambalo nalo pia ni eneo muhimu sana ili uweze kuona matunda yake, uweze kuona faida yake, ni katika ndoa yako ndugu yangu mpenzi unayenitazama. Kama ndoa itakuwa haina amani, kama ndoa itakuwa haina utulivu, kama ndoa itakuwa ina changamoto nyingi, billahi alaiki huwezi kuona utamu na faida ya ibada hiyo. Kazi ni ibada na ndoa pia ni ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala ananiunga mkono maneno yangu haya ninayoyasema pale aliposema ndani ya Qur'ani tukufu, nini lengo ya kuwepo ndoa? Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yeyote anayetaka kuamini, je, Mwenyezi Mungu yupo au Mwenyezi Mungu hayupo, basi aiangalie ndoa. Allah anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ni kile kitendo cha kukumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Lengo ni nini ya Arab? Kwa nini Allah walete wanawake tuwaoe ama na wao waolewe na sisi? Allah anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao wanawake. Kwa maana Allah anajua bila wanawake wanamume hatuna utulivu. Sasa lengo hapa ni utulivu. Ikiwa ndoa yako ina dosari ya aina yoyote ile itakayoingia katika ndoa yako, ukakosa ile furaha ya ndoa, ukakosa ile sakina aliyosema Allah, utulivu wa ndoa, la shaka fihi huwezi kuona matunda yake na wala huwezi kuona faida yake. Kuna watu walikuwa wakitamani sana ndoa, wakitamani sana kuolewa, lakini leo hii ukimuuliza habari za ndoa anakwambia ni ubora unipe hadithi nyingine, unipe story nyingine, si habari za ndoa. Sitaki kusikia kuolewa. Wapo dada zetu ambao wanatamani waendelee kuwa single mpaka anakufa, kwa maana ndoa haitaki tena. Wapo wanamume ambao wameshajiapiza kabisa, mimi kuoa tena sitaki, sitaki tena, kama changamoto zenyewe ndio hizi. Sasa unapokosa utulivu katika maeneo haya inakuwa ni mtihani. Na haya yanatokana na nini? Yanatokana na yale ambayo kila mmoja alitarajia atayapata kwa mwenzake, anakuta tofauti. Amekuja kwa mwanamume akajua atamkuta mwanamume mwema, atamjali, atamfanyia mambo mazuri, hatimaye anamkuta mwanamume ni fedhuli, mwanamume anamkuta ni muovu, mwanamume anamkuta hana dini, na hatimaye binti anahangaika na kupata shida. Kadhalika kwa wanaume vile vile, Aweza kuwa kavutiwa na binti na yeye akamuoa, akijua binti huyu mashaallah mzuri, kashika dini, nitakaa kwake vyema, lakini mwisho wa siku anaingia anakuta fala haula wala quwata illa billahi la alil azim. Sasa pale ndoa ikikosa utulivu inakuwa kidogo ni mtihani. Lakini wakati mwingine ndoa inakosa utulivu kutokana, ndoa wakati mwingine inakosa utulivu kutokana na fitna za watu wa nje. Ndoa mnapigwa fitna katika ndoa yenu, mnafanywa uhasidi katika ndoa yenu, mnafanywa uchawi katika ndoa yenu, mnafanywa mabalaa. Yani kuna watu anachukia eti wewe kwa nini umeolewa, au anachukia kwa nini wewe umeoa. Alitamani akuone siku zote umekuwa vile vile unachezewa katika jamii, ama unachezea mabinti wa watu katika jamii, ndiyo furaha yake na ndiyo kusudio lake. Lakini baada ya kusikia kuwa umeolewa au umeoa, roho ya muuma, nunguniko la nafsi linakuwa kubwa. Kwa nini huyu kaolewa? Kwa nini ameolewa huyu? Anapata shida, anapata dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala azisafishe nafsi zetu. Sasa ikiwa katika ndoa yako pia una migogoro katika ndoa, una matatizo, ndoa yako haijasimama sawa sawa, hakuna yale mawadda ya ndoa ambayo unatakiwa uyapate, basi insha Allah taala pia naomba unitegee sikio siku hii ya leo. Lakini nukta ya tatu ama sehemu ya tatu ambayo ikikosa utulivu inakuwa pia ni mtihani ni familia. Sote tunafahamu familia nyingi hivi sasa haziko pamoja, wallahi alazim. Utakuta katika familia hiyo hiyo ndugu wa kuzaliwa baba moja mama mmoja, hawasemeshani, hawatoleani salamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiuliza sababu utaambiwa sababu za kipumbavu. Familia hiyo hiyo mabinti zao hawaolewi maskini, wenzao wote wanaolewa, lakini wao familia yao kuolewa mtihani. Utakuta familia na mabinti zaidi ya 6, lakini hamna hata mmoja aliyeposwa, mpaka inafika hatua wanaamua kuzalia njiani, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Hasa wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Lakini pia vile vile kuna makombora, mtu unapigwa kombora, inapigwa familia, familia inaparaganyika, familia inasawanyika, familia haina mwelekeo, inapoteza dira na direction. Sasa wakati mwingine uchawi, vijicho vinachangia masala haya. Kwa kama familia ina mgogoro, familia haijatulia, watu hawajui heshima ya mama ni ipi, hawajui kadhalika vile vile heshima ya baba ni ipi, familia imekuwa hovyo, familia imekuwa haieleweki, kila mmoja hana mbele hana nyuma, mfano wa sigara kali. Maana sigara kali ndo haina mbele wala haina nyuma. Sasa leo nataka niwafundishe kisomo tiba insha Allahu taala. Nataka nikufundisheni kisomo tiba biidhnillahi taala ambacho kinaweza kikakusaidia kazini, kikakusaidia ndoa, kikakusaidia na kuituliza familia yako. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Ikiwa wewe kazini kwako kuna changamoto, kazini kwako kuna mitihani, kazini kwako kuna misukosuko, kazini kwako kuna mabalaa, basi unaomba unisikilize. Na wewe ambaye una migogoro ya ndoa, mume haeleweki, mke haeleweki, mitihani chungu mzima ndoa, na nyinyi ni matatizo ya familia, basi insha Allah taala sikilizeni kisomo hichi. Kwa mwenye matatizo kazini na mwenye matatizo katika ndoa yake, insha Allah taala wanatakiwa wafanyiwe kisomo hichi. Kama kazini kwako wewe una matatizo, una shida, una mitihani, unatakiwa usomewe kisomo hichi. Lakini kisomo hichi ni vyema ukabanwa masikio yote mawili. Yaani mtu mmoja anakuwa sikio la kulia na mwingine anakuwa sikio la kushoto. Kwa wale wa mbali ambao watu mtu yuko mbali labda huwezi kumfikia, wale sasa atabana sikio zake kwa headphone. Sikio huku kuna headphone moja na sikio huku kuna headphone moja, insha Allahu taala. Alafu kisha kisomo kile kitakuwa ni chenye kuanza insha Allahu taala. Huyu mhusika asomewe kisomo hiki nitakachowaelekezeni hapa, na haya nimeanukuu kutoka kwa wanawachuoni bingwa wa masala ya tiba kwa kutumia Qur'ani. Kwanza kabisa asomewe Suratul Baqara yote, Suratul Baqara yote, mwanzo wake na mwisho wake. Suratul Baqara anatakiwa asomewe yote, juzuu 2.5, asomewe yote, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Alafu baada ya hapo anatakiwa asomewe Suratu Yasin mara 7. Suratu Yasin inatakiwa isomwe mara 7.
Lakini pia anatakiwa asomewe aya ya 25 ya suratu Ali Imran. Kuna sura ndani ya Qur'ani inaitwa suratu Ali Imran, anatakiwa asomewe sura hii aya ya 25 mara 301. Kwa hiyo suratu Ali Imran aya 25 unatakiwa usomewe mara 300, mara 301. Lakini aya ya 89 ya suratul Maida, aya 89 ya suratul Maida nayo unatakiwa usomewe mara 301. Na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote ile unatakiwa ufanyiwe mara 301 insha Allahu taala. Dua hii inatakiwa ifanyike kwa muda wa siku 3 mfululizo biidhnillahi alkarim. Sasa kwa wewe mwenye matatizo utasomewa hivyo ya ndoa ama matatizo ya kazini, ama kwa familia pia inatakiwa isomewe. Ya sasa katika familia ina haja mtu asikilize, hapana, itasomwa kwa nia kwamba ya Rabbi, tunaomba kwa baraka ya dua hii na kisomo hichi familia ya mzee fulani na fulani iweze kutulizana. Kama kuna mitihani ya uchawi, vifungo ndani yake, basi Allah tunakuomba uweze kuvifungua biidhnillahi alkarim. Hii ndugu yangu ni dua mujarrab mujarrab sana. Lakini pia kwa mwenye matatizo ya ndoa, wale ambao wana matatizo ya ndoa, aelewane na mume wake, aelewane na mitihani yake, dua hii pia inaweza ikasomwa katika maji, yakachukuliwa maji mengi hata lita 10 au kindoo, yakafanyiwa kisomo hichi kwa muda wa siku 3 biidhnillahi alkarim, yakafanyiwa kisomo hichi kwa muda wa siku 3, alafu haya ndiyo yakawa maji yenu ya kunywa biidhnillahi alkarim. Allah ataitengeneza ndoa yenu, Allah ataitengeneza ndoa yenu, Allah ataondosha kila mtihani unaoandama na kila mtihani unaowakabili. Lakini pia kwa mwenye kusomewa dua hii, anaweza pia akasomewa katika maji akawa anakoga yale maji na kunywa. Kwenye matatizo ya kazini, wale ambao wenye matatizo ya kazi, unaweza ukafanyiwa kisomo hichi katika maji insha Allahu taala, ukawa unakunywa na kuogea biiznillahi alkarim. Ndugu yangu, na kuapia, ni kisomo kikubwa, ni kisomo kizito, sio kisomo cha dakika 2 umemaliza, ni kisomo kirefu sana, lakini kina maajabu makubwa sana. Ndugu yangu, kisomo hichi kina maajabu makubwa makubwa sana. Wengi biidhnillahi alkarim wamesaidika kwa kisomo hichi ninachokuelekeza leo wewe hapo insha Allahu taala. Kwa hiyo ikiwa na matatizo haya, jitahidi sana insha Allahu taala ufate haya maelekezo, na Mwenyezi Mungu atakudumishia ndoa yako vema, atakujalia kazini pata kuwa na wepesi insha Allahu taala. Lakini pia kama familia imeparaganyika, basi Allah subhanahu wa taala ataiweka sawa biidhnillahi alkarim. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, ithbati ya dini, iman, atulee katika njia ambazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na anazitaka, lakini atujalie tufe katika watu wa iman, tukafufulie pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Ni ndugu yenu katika iman al-akhi Sheikh Omar Al-Basar. Shukran lakum, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.